أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na fiqhi, kitabu leo Sifat Salati Nabii, bado tunaendelea na maudhui ya sajdati sahwi. Tulisema katika darasa hii jambo ambalo si maarufu miongoni mwa wengi mwa Waislamu, hasa katika mambo yetu tulikuwa nao, si kwamba halipo, hata si maarufu kwetu kulijua, swala la sajdati sahwi baada ya salamu. Asbabu ya sajdati sahwi ni tatu: ima ziada au kupunguza au shak. Kwa hivyo kuna wakati kama tulivyoona katika dalili darasa iliyopita, unaweza ukaleta sajda kabla ya salamu au ukaleta sajda sahwi baada ya salamu. Darasa iliyopita tulianza na sajda sahwi baada ya salamu ambayo ilikuwa ni kuzidisha, na mifano mbalimbali tukaitoa kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo haikuwa moja, ilikuwa ni zaidi ya hadithi moja, ya kwamba siku moja, hadithi ya mwisho ambayo tulimalizia, nikirejea kwa ajili ya kukazia maudhui hiyo, Abdullah bin Mas'udi anaripoti ya kwamba anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam salla bihim dhuhra khamsa rakaat. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi aliwasalisha wao sala ya dhuhuri rakaa tano na dhuhuri na rakaa nne, lakini yeye alipiga swali rakaa tano. Falamma sallama, alipotoa salamu, qila lahu, palisema kwamba yeye, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, ahadatha fi salati shay, katika sala yetu leo kuna kitu kimezuka leo kipya kimeteremka, labda wahi umekuja. Wama dhaka? Qala, Mtume akasema wama dhaka, ni kipi hicho? Qalu sallaita kadha wa kadha, umesalisha wewe kwa rakaa kadha wa kadha. Fathana rijlaihi, Mtume Muhammad sallam akakunja miguu yake, wastakbala alqibla, akaelekea kibla, wa sajada sajdataini, na akasujudu sijda mbili. Thumma sallama, kisha akatoa salamu. Falama aqbala alaina biwajhihi, alipotuelekea sisi kwa uso wake, qala, akasema innahu law hadatha fi salati shay'un lanabba'tukum bih, jamani nyie, kama kuna kitu ambacho mimi nimeelezwa leo kwa njia wahi kwamba kimetokea katika sala, ningelikuelezeni.
Walakin innama ana basharun mithlukum, lakini mimi si vinginevyo ni binadamu kama nyinyi. Ansa kama tansauna, ninasahau kama mnavyosahau nyinyi. Fa idha nasitu, pindi nitakaposahau, fadhakiruni, mimi naomba mnikumbushe. Kwa hivyo hapa nataka kutuonesha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kama jambo limetokea, sheria imetaka hivyo, basi ataeleza. Lakini ukiona hakueleza na kitu kimetokea kipya, basi mimi mwanadamu inawezekana nimesahau, nikumbusheni. Kwa hivyo anasema mwandishi wa kitabu chetu almarhum Sheikh Muhammad Salih Uthaymeen rahimahullahu ta'ala rahmatan wasia, idhan idha zidta fi sala, utakapoongeza katika sala kuzidisha, wa dhakarta fi athnai ziyada, ukakumbuka katikati ya kuzidisha, fajlis, kaa kitako, wa akmil, na kamilisha sehemu ilibakia, wasjud sajidataini, kisha leta sijda mbili, wasallim, na utoe salamu. Wa idha lam tadhkur aziyada, na ikiwa hujaikumbuka hiyo ziada, ila baada alfaraghi minna, isipokuwa baada ya kumaliza, ai lam tadhkur annaka sallaita khamsa illa fi tashahudi, hujakumbuka ila wewe umesali rakaa tano, yani umeswali rakaa tano lakini ndani ya tashahud ndio umekumbuka. Huna naqul, hapa tunasema istamir, istamira, endelea fi tashahudi, katika tahiyatu yako hiyo, wasallim, na toa salamu, wasjud, baada ya kutoa salamu tena sasa takbir, leta sida, wasjudu sidataini, leta sida mbili, baada salami, baada ya kutoa salamu. Kwa hiyo unaitoa baada ya kutoa salamu kwa sababu ya ziada iliyopatikana. Kwa hivyo leo tunaingia sehemu nyingine ya naqsun. Thalithan naqsun, sababu ya pili kwa kipengele cha tatu, naqsun ni kupunguza. Mithaluhu, mfano wake, rajulun yusalli dhuhura mathalan, mtu anasali sala dhuhuri mfano, faqama an tashahudi alawwal alladhi yakunu ba'da rakaa thaniya, akasimama kwa kuiacha tashahudi ya kwanza ambayo inakuwa baada ya rakaa ya pili, walam yajlis, hakukaa kitako katika ya tahiyatu. Fanaqulu, tunasema idha dhakarta, pindi utakapokumbuka, kabla an tastatimma qaima, kabla hujatimia hali ya kuwa umesimama, farji, rudia. Yani ilikuwa kae lakini akaanza kwenda juu, kwa akikumbuka subhanallah hajafika juu ndo anaelekea, basi arudi. Farji wa tashahud, rejea na soma tahiyatu hapo, kikao cha tatu usome tahiyatu. Wastamir fi salatika, naendelea na sala yako kama kawaida. Wa idha dhakarta baada an qumta, ukikumbuka baada kwamba tayari ushasimama, fala tarji, usirejee. Sawaun shara'ta fi qira'ati al-Fatiha, sawa sawa umeshaanza kusoma suratul Fatiha au lam tashra, au bado hujaanza, lakini ukifika katika sehemu husika, madhali ushafika, hata kama hujaanza kusoma suratul Fatiha, basi endelea, usirudi. Bal istamir, endelea fi salati, katika swala yako, fi hadhihi hali, katika hali kama hii, wasjudu sajdatain kabla salami, na utaleta sijda mbili kabla ya kutoa salamu, kabla ya kutoa salamu. Ieleweke vizuri hiyo. Hapa kuna vitu viwili, naksu, lakini ndani naksu kuna ziada, naksun lakini hakuna ziada, kuna naksu sasa. Kwa hiyo endapo yule ambaye anayeswali ametakiwa akae kikao cha tahiyatu, lakini bahati mbaya sasa hakukaa, akaenda juu moja kwa moja, hakukumbuka ila ameshafika juu, huyu itamlazimu aendelee na sala kama kawaida mpaka amalize, na atatoa sahwi kabla ya kutoa salamu. Amekumbuka Hali ya kuwa tayari ameshasimama, yuko juu, sawa, lakini amekumbuka akarudi chini kabla hajafika juu, hajakarudi chini, akakaa kitako, hakwenda juu moja kwa moja. Huyu atatoa salamu kabla au baada ya salamu? Yani atoa sajda sahwi kabla salamu, baada ya salamu. Amekumbuka hajafika juu, lakini ameanza kuinuka, akarudi chini, akaendelea na tahiyatu, kisha baadaye akaendelea na sala. Huyu amerudi ametekeleza. Yule wa kwanza ameendelea moja kwa moja. Huyu ambaye aliendelea moja kwa moja, moja kwa moja yeye ataleta sahwi kabla ya salamu. Huyu ambaye yeye amekaa kitako baada kwamba aliinuka, lakini akarudi akakaa tena kitako, tutaona hukumu yake muda si mrefu. Anasema adalilu ala hadha hadith Abdullah ibn Buhaina radhiallahu ta'ala anhu, dalili ni hadithi ya Buhaina Allah mwiradhi, anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla bihim dhuhra, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wao sala ya dhuhuri, faqama fi rak'ataini alulayaini wa lam yajlis, akakaa katika raka mbili za mwanzo. Faqama, akasimama, fi rak'ataini alulayaini, katika raka mbili za mwanzo, wala yajlis, akakaa kitako. Faqama nasu ma'ahu, watu wakafuata nao wakasimama naye pamoja. Hata idha qada salata, hata alipomaliza sala, wantadhara an-nasu taslimahu, watu wanasubiri kutoa salamu. Kabbara wa huwa jalisun, alitoa takbira hali ya kuwa amekaa. Fasajada sajdataini, akaleta sijda mbili, kabla yusallima, kabla kutoa salamu. Thumma sallama, kisha akatoa salamu. Huyu alijua kwamba kafanya nini, hajakaa, lakini ameshafanya nini, ameshainuka. Na ndio maana anasema ikiwa ushafika kwenye sehemu ya kituo, hata kama hujaanza kusoma suratul Fatiha usirudi, endelea swala yako, kwani hivi ndivyo ambavyo Mtume salama imetokezea, amefanya hivi, alivyokumbuka tu basi akaendelea, mwisho sasa akaleta kabla ya kutoa salamu. Qala ahlul ilmi, wanasema wanawazuoni, wa hakadha kullu wajibin yatrukuhu linsanu sahwan fa innahu la yarji ilayhi fa idha faraka mahallahu wa yasjudu lisahwi qabla salami. Wanasema wanachuoni ya kwamba kupitia hadithi hii kila wajibu ambao mwanadamu anauacha kwa kusahau katika sala yake, fa innahu la yarji ilayhi, harejei, idha faraka mahallahu, ikiwa ameondoka ile sehemu yake husika, wa yasjudu lisahwi qabla salam, ataleta sahwi kabla ya kutoa salamu. Katika sala ukisikia wajibu katika sala, si wajibu unaojua wewe. Wajibati katika sala, katika baadhi ya vingine vya fiki wanasema hii ni abadhu sala, ambapo hiki hayat na abadh. Hayat ukiacha ndio tunaita sunna kwenye sala. Ukiacha una upungufu wa malipo ya sala yako vizuri, lakini sala yako iko vizuri na imesihi na huna haja ya sahwi. Mfano kuinua mikono, kufunga mikono kifuani na mazingira kama hayo, hii ni sunan katika sala. Kwa hiyo hii usipoileta unakosa malipo ya ile sunna kwenye ile sala, sala yako imekuwa imesihi. Lakini wajibati katika sala, ukienda kurukuu kuna subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, ukienda kusujudu subhana rabbiyal a'la. Hizi kama umeziacha ni wajibati, itakulazimu lete nini? Sijda sahwi. Kwa hiyo wakati mwingine imamu anawezekana pengine ndani ya rukuu hakusema subhana rabbil azim, hakuizungumza, kafanya mengine tu akasahau kuleta, hajaileta, akainuka. Ukimuona sasa analeta sijda sahwi, usije ukasema kwa nini hicho kitu kwake kimetokea, na yeye kama imamu lazima afanye nini? Alete, na wewe utafanya nini? Utamfuata kama kawaida. Kwa hiyo sahwi, wajibu wote ule ambao ni abadhi katika swala, itokezea amemwacha mwanadamu kwa kusahau, kwa bahati mbaya, si kwa makusudi, fa innahu la yarji ilayhi, harejei katika wajibati huo, idha faraka mahalahu, akiwa ameshaondoka ile sehemu yake husika, wa yasudu lisahwi qabla salami, na atasujudu lisahwi kabla ya kutoa salamu. Mithluhu, mithalu, mfano wake, nasiya an yaqula fi ruku'i, amesahau kusema katika rukuu subhana rabbiyal azim, maneno haya amesahau kuweza kuyasema. Walamma qala sami Allahu liman hamida, aliposema sami Allahu liman hamida, dhakara nahu nasiya an yaqula subhana rabbiyal azim. Akaona du, nimesahau sikusema subhana rabbiyal azim. Fahuna la yarkau, Liyaqula subhana rabbil azim. Hapa seka rukuu ili alete subhana rabbil azim, asirukuu, lianna faraka mahalla, kwa sababu ameshaondoka sehemu yake husika. Walakin yasjudu lisahwi qabla yusallima, atasahwi kabla kutoa, kwa sababu kafanya nuksani katika sala, kapunguza. Idhan alqaidatu al'an, kwa hivyo kanuni sasa hivi, idha taraka wajiban nasiyan, akiacha wajibu hali ya kusahau, hata faraka mahalau, mpaka akaondoka sehemu ile husika, fa innahu la yarji'u ilayhi, yeye hataki kurejea katika eneo hilo. Walakin yasjudu lisahwi sajdataini qabla salam, itamlazimie sajda sahwi kabla kutoa salamu. Wa dalilu hadithu Abdullah ibn Buhaina radhiyallahu ta'ala anhu, dalili ni hiyo hadithi ya Buhaina ambayo tumezungumza, Allah mradhi, ilivyomtokezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye alisali aliacha kukaa tahiyatu, akakumbuka akiwa ashakwenda kwenye nguzo, hakurejea tena, lakini baadaye kabla ya kutoa salamu akata sajda sahwi. Rabian, ya nne, rajulun, mtu shakka fi dhuhuri, ametia wasiwasi katika sala ya adhuhuri. Hal huwa alana fi thalitha, hivi sasa yuko raka ya tatu au fi rabi au raka ya nne. Naqulu lahu ibni ala ma yatarajjahu indak, naambia bwana, jengea kwa ile sehemu ambayo nguvu yako inakuwa kubwa kwenye hizo rakaa baina ya tatu na nne, angalia wapi kuna nguvu, sawaun thalatha au arba, ikiwa tatu au nne, angalia mwenyewe. Fa akmil alayhi, kushajengea tu basi kamilisha. Wasjudu sajdataini baada ya salam, na utasujudu sijda mbili baada ya salam. Qala tarajja indi anna hadhihi rabia, akasema mimi nimepata nguvu kwangu mimi kwamba hii ni raka ya nne hasa. Naqul lahu hiya rabia, hiyo itakuwa ni ya nne. Akmil, kamilisha, wasallim, na toa salam, wasjudu lisahwi baada salam. Sasa itakulazimu ulete sahwi baada ya kutoa salam. Narejea tena, rajulun shakka fi dhuhri, ametia shaka katika sala ya dhuhuri. Hal huwa alana fi thalitha au rabia, je, yuko raka ya tatu au ya nne? Naqulu lahu, namwambia ibni ala ma yatarajjahu indaka, jengea kwenye kile ambacho unapata nguvu katika hizo raka tatu au nne, sawaun thalatha au arba. Fa akmil alayhi, kisha kamilisha. Wasudu sajdatain baada salam, na leta sijda mbili baada ya kutoa salamu. Qala tarajja indi anna hadhihi rabia, na bwana kwangu mimi yenye nguvu imekuwa ni kwamba hii raka ya nne. Naqulu lahu hiya rabia, hiyo ya nne. Akmil, kamilisha, wasallim, natoa salamu, wasjudu lisahwi baada salam, leta sahwi baada ya kutoa salamu. Raka tatu au nne, lakini akawa na tarjih baina tatu nne, kwamba kauli yenye nguvu kwa alivyo anasema hii ni ya nne au aseme ni ya tatu, vyote kavyokuwa, ikiwa tu ametia nguvu pande moja katika hizo pande mbili, basi itamlazimu yeye alitasahwi baada ya salam, ikiwa amekuwa na tarjih. Anasema fa in qala taraja indi anna hadhihi thalitha, akisema nguvu kwangu mimi imeonekana hii ni raka ya tatu. Naqulu ij'alha thalitha, haya jalia hivyo kwamba ni ya tatu. Wati birabia, lete raka ya nne. Wasallim, toa salamu. Wasujudi sahwi baada salam, leta sahwi baada ya kutoa salamu. Kwa hiyo iwapo umetia nguvu pande moja katika hizo mbili tatu tatu mbili mbili moja, ukasema amini moja, amini mbili, amini tatu, amini nne, vyovyote itakavyokuwa, sahwi itakuja baada ya salamu, baada ya salamu. Dalilu dhalika hadith Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam qala fi man shaka fi salati, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema kwa yule ambaye ametia shaka katika ibada yake tukufu ya swala, asalla thalathan amra arba'a, amesali tatu au nne. Qala falyataharra sawaba, Mtume alisema aitafute, ajitahidi kuitafuta iliyokuwa sahihi. Walmutaharri murajjih, na anayejitahidi anakuwa na kauli yenye nguvu. Falyutimma alayhi, atimize kile ambacho yeye amejua kama tatu, akasema tatu. Thumma liyusallim, kisha toe salamu. Thumma yasudu sajdataini, kisha alete sijda mbili, maana baada ya kutoa salamu. Hii dalili ya Mtume Muhammad salama kuonesha kwamba atakaye sali akawa na shaka katika sala yake tatu nne, akasema kauli yenye nguvu mimi ni tatu au nne, basi yeye itamlazimu sasa alete baada ya salamu, baada ya salamu. Khamisan, rajulun, mtu Muislamu, nakuomba we makini sana, twende vizuri mimi na wewe, na hasa yule ambaye anasema mimi ni imamu au jamii inamtambua kwa ni imamu, wakati mwingine inabidi lazima asalishe. Hivi vitu vinajitokeza si kwa makusudi, inatokezea hivyo, Allah anatupima. Ukifanya kusudi sala huna. Kwa hiyo kutokezea na wewe unafuata sheria, basi uko vizuri. La, imekutokezea ukakosa kufuata sheria, tatizo. Khamisan, ya tano, rajulun shakka wa huwa yusalli dhuhura, mtu ametia shaka na huko anasali ya dhuhuri. Ahadhihi thalitha au rabia, hii ni ya tatu au ya nne? Qulna lahu, tukasema mbeye, hal yatarajau indaka shay, je, katika hizo tatu au nne ipo ambayo inapata nguvu katika zote katika hizo kwamba tatu au nne? Qala la, akasema hapana, mimi si, yani tatu nne bado sisemi tatu wala nne, na nipo tu, sina tatu wala sina nne, yani nguvu yangu naona na wasiwasi tatu nne, lakini wapi zaidi sina. La yatarajahu indi shay, kwangu mimi hakuna chochote ambacho kinapata nguvu katika hizo tatu nne. Kulluhu sawaun indi, vyote ni sasa kwa mimi. Naqulu, tunaambia ibni ala alyaqini, sasa hapa jengea kwenye yaqini. Wal yaqinu huwa alaqallu, ni yaqini, rudi chini. Kama ulisema tatu nne, rudi kwenye tatu, ndio yaqini yenyewe hiyo. Faj'alaha thalitha, jalia ya tatu. Wati birabia, lete raka ya nne. Wasulu sajataini qabla an yusallima, kabla an tusallima, lete sajda kabla hujatoa. Kwa maana hiyo, ikiwa umetia shaka tatu nne, halafu huna tarjihi kwamba wapi, bakia dilema, jenga kwenye yakini. Yakini shuka chini, chukua idadi ndogo. Uchukua idadi ndogo, basi itakulazimu sasa ulete kabla ya kutoa salamu. Swala baadaye nitaliuliza kwa hadhira, kuna hekima gani yule ambaye imekuwa na tarjihi anatoa baada ya salamu na huyu ambaye hana tarjihi kabla ya salamu? Kuna hekima gani hapo? Baadaye nataka jawabu kwenu nyinyi inshallah. Idhan, kwa hivyo sujudu sahwi taratan yakunu kabla salami, sujudu sahwi wakati mwingine inakuwa kabla ya salamu, wa taratan yakunu baada salami, na wakati mwingine inakuwa baada ya kutoa salamu. Yakunu kabla salami idha naqasa, inakuwa kabla salamu itakapopungua. Wa yakunu baada salami idha zada, inakuwa baada salamu pale itakapozidi, inakuwa baada salamu. Wa fi shak yakunu kabla salami idha lam yurajjih, na katika shaka inakuwa kabla kutoa salamu ikiwa hakuwa na kauli rajih katika hizo. Wa yakunu baada salami idha rajjaha, na inakuwa baada salamu ikiwa atakuwa na tarjih kwenye hiyo shaka. Hadhihi as-salatu al-azima kulluna fil haqiqa, hii ni swala tukufu, sote tupo katika uhalisia. Nasalullaha, tunamuomba Allah tabaraka wa taala an yuamilna biafwihi, atutende sisi kwa kutusamehe. Yani tumuomba Allah daima tusamehe sisi waja wake. Kulluna fi salati naqsun, sote katika sala sisi tuko katika kasoro sana. Fahal laha min jabirin khariji, je, pamoja na hayote kipo kinachoweza kuunga ambacho kiko nje? Ukiacha hapa, kiko nje ya sala ambacho kinaweza kuunga kipo? Kabla sijaingia hapo, naomba tena maudhui hii niseme maneno haya shoti yafuatayo. Moja katika matatizo tuko nayo Waislamu leo sisi, ukiona hicho umekisikia leo kwa mwanachuoni huyu, basi wewe utakuwa utamfanyia au utavunjia heshima Mwanazuoni mwingine wote, na pengine wa karne bora kuliko wewe, au ukamwona mwingine ambaye kinyume na wewe ukamwona hafai, hayuko sahihi. Anataka tuwe na nidhamu kubwa sana. Elimu isifanye wewe ukose adabu. Elimu ikupe heshima kubwa. Masala haya yamediskasiwa na wanazuoni wakubwa kabla sisi. Madhehebu ambayo tunaye kuu nne Ahlus-Sunna wal Jamaa, Imamu Abu Hanifa, Imamu Maliki, Imamu Ahmadi na Imamu Shafi rahmatullah alayhi. Hawa wote haya masala wameyazungumza, sio kwamba hawajazungumza, wameyazungumza, yamo ndani ya vitabu. Kauli kuu ya Imam Shafi kwenye masala haya, na ndio yale yale, yawezekana pengine hakupata hadithi kama wenziwe, kama Imam Ahmad ambaye ni mwanafunzi kasoma kwake, yeye kauli yake kwamba sahwi iletwe kabla ya salamu. Hii ndio kauli ya Imam Shafi. Soma vitabu vya fiqh kwa Imam Shafi, basi unakuta kauli yake kubwa ni hiyo, na wanafunzi wote wametirika katika mtiririko huo, basi wamekuja na kauli hizo. Lakini wengine kama Imam Ahmad amekuja na kauli hii kwa kuonesha hilo. Abu Hanifa ndo kabisa yeye ana msimamo tofauti na katika swala hili la sahwi, Imam Maliki na Imam Ahmad. Kwa hivyo nimeyasema haya kwamba usione umepata elimu hii leo na umeona mwanachuoni huyu alivyojenga hoja na hadithi kazileta, alafu ikawa sababu wewe sasa kuleta dharau kubwa kwa wengine ambao wako kinyume na wewe. Usifanye hivyo, ila tuona nidhamu kubwa, na wanachuoni wametangulia wametuambia, jamani, kauli yangu ninayosema mimi yangu mimi ikiwa itakwenda kinyume na hadithi ya Mtume iliyokuwa sahihi, basi hadithi ya Mtume ndiyo njia yangu, hiyo ndio ifuatwe, hakuna nyingine. Na wewe msomaji hivi sasa ambaye umeona na umesikia, ikiwa kauli nyingine unayo, una hadithi sahihi, basi hadha wal ilmu. La hauna hadithi sahihi zaidi ya maelezo tu, urudi kwenye maelezo ambayo yana hadithi sahihi, utoka huko vizuri sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja ataulizwa ulifanya kwa ajili gani. Yule alitangulia ameshajitetea mapema. Ukiona hadithi sahihi basi ifuate. Ukisema hata nafuata wewe naacha, yeye ashajivua zamani, jukumu lako wewe. Na sisi tunabainisha kama ilivyosemwa, ni khiana kuficha maelezo ya wanachuoni waliosema, ni khiana kubwa sana. Wanachuoni wamesema hivyo, kauli ziko wazi. Kwa hiyo heshima na nidhamu ya hali ya juu kwa msomaji inatakiwa, na haya ndivyo wanatakiwa wawe watu kama walivyokuwa waliotangulia wema, na sisi tuwe hivyo hivyo. Lakini pia unapopata kauli ambayo inaonekana imesihi zaidi, hiyo ndio njia wema waliotangulia ifuatwe. Kwa hivyo shekhe anasema, je, kasoro kama hizi ambazo zinatokea kwenye sala, ukiacha sala sahwi, iko jabiri nyingine ya nje ambayo inatia nguvu kwenye sala yako? Tulizungumza kwa mambo ya swala na wamajiburu. Kwa hiyo kipo ambacho kinaweza kuunga ambacho kile sahwi cha nje ya sala? Anasema naqulu naam, as-sunanu ar-rawatibi, zile suna za rawatibi zile, yani kablia na baadia katika sala. Wa suna rawatibi 12 raka, na rawatibi ziko rakaa 12 kwa ujumla wake. Arba'u rakaati qabla dhuhri, raka 4 kabla ya dhuhuri, wa rakaatani baadaha, na raka 2 baada ya dhuhuri, wa rakaatani baada al-magharibi, na raka 2 baada ya magharibi, wa rakaatani baada al-isha, na raka 2 baada ya isha, wa rakaatani kabla alfajiri, na raka 2 kabla alfajiri. Ama al-asr, ama swala al-asri, fala ratiba laha, haina ratibi, yani hakuna kabla wala hakuna baadia, la qablaha wala baadaha, la qablaha wala baadaha. Kwa hiyo ukimwona mtu ambaye anasali ameingia msikitini akasali baada ya adhana, hiyo inawezekana amesali tahiyatu almasjid. Lakini kuna wengine inawezekana ameingia tahiyatu masjid kasali na pameadhiniwa akaingia akafanya nini? Akasali tena. Kwa hiyo inaonekana hii haina nguvu kwenye kablia katika sala la asiri. Kwa hivyo rakaa hizi 12 ndio ratibu. Hapa tumeona amesema arba rakaati kabla dhuhuri. Kuna riwaya nyingine raka 2 kabla na raka 2 baada ya dhuhuri. Kwa hiyo ndio huko pale pale unacheza pale pale. Kwa hizi ndo rawatib ambazo zinajenga rakaa 12, na atakayedumisha sunna hizi rakaa 12 hizi sunna hizi katika sala zake, Jaza yake anajengewa jumba la kifahari peponi, jumba la kifahari atakayedumu na sunna hizi katika sala, fadhila zake anajengewa jumba la kifahari wapi? Peponi. Masheikh yetu kuna majumba ya kifahari duniani tunayaona yalivyo haya. Haya si chochote, ikija yani muda mfupi tu anaondoka zake, lakini jumba la kifahari peponi huondoki milele. Unasemaje Muislamu? Ha? Neema hiyo Uislamu. Kwa hiyo ukishindwa hapa, weza hapa na wewe. Kakuzidi hapa na wewe weza, unachukua unapoweza, dumisha hili swala. Pia kuna swala nyingine naikumbusha, niwahi kuzungumza hapa leo, naikumbusha tena. Kuna rakaa Mtume Muhammad salama alikuwa haziachi hata akiwa safarini. Hata safiri, si kuna ruhusa ya msafiri kupunguza sala? Basi sunna hizo hata akiwa safarini alikuwa hazikosi. Nakwambia mimi leo Muislamu, naomba ujibidishe kweli kweli hasa. Na Mungu Allah akujalie hivyo na wewe usiziache. Alikuwa haachi rakaa mbili kabla ya sala ya alfajiri. Alikuwa haachi sala ya witri usiku hata kwa rakaa moja, lakini atasali. Na amechoka sana sali kabla ya kulala, lakini lazima apige witri usiku. Ndio maana baadhi ya watu wengine wanasema ah, atakayeacha witri bwana huyu anasema unafiki. Wanasema hivyo kuonesha umuhimu wa sala hii. Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja? Raka mbili kabla alfajiri na witri hizi hata akisafiri haziachi. Na kuna raka mbili amedumisha Mtume kusoma raka ya kwanza Suratul Kafiruna, raka pili akisoma Ikhlas. Raka mbili ya kwanza Kafiruna, pili Ikhlas, amedumisha sana hiyo. Raka mbili hizi ni raka mbili makamu Ibrahim kwa alikwenda hija, na raka mbili baada ya sala magharibi. Muislamu chukua hiyo sunna ya baada ya magharibi, raka ya kwanza Kafiruna, raka pili Ikhlas. Na pia katika swala alfajiri akisoma Kafiruna na Ikhlas, na wakati mwingine anasoma sura nyingine, anasoma aya nyingine katika Sura Al-Baqara. Hivyo amekuwa mara nyingi Mtume akifanya katika wakati wake na uhai wake. Nimeleta hapo Uislamu ni kheri nyingi ambazo tutazipata sisi tukifanya haya, na hasa tukiwa tunafanya kwa kumiga Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Idha sallaita fi yawmin, mtu atakaposali kwa siku hizo rakaa 12, bana Allahu laka baitan fil janna, Allah atakujengea jumba peponi daiman, la yataghayyar wala yafna. Idha sallaita fi yawmin bana Allahu laka baitan fil janna daiman. Hii daiman hali ya kuswali wewe au hii kwamba umesali siku moja tu? La, daiman kwa maana ukadumisha hizi rakaa hizi, unadumisha mara nyingi unasali hivyo, sio msali leo kesho kaacha. A, daiman la yataghayyar, habadiliki, unaswali hivyo. Wala yafna, hiyo nyumba sore wewe utasali hivyo daima, lakini nyumba hiyo haibadiliki wala haimaliziki. Hiyo nyumba yako peponi haibadiliki wala haimaliziki milele hiyo. Walaysa fi khalalun wala naqsun, hakuna ndani yake khalal, kasoro, hakuna upungufu wala kasoro, hakuna yani khalal kama pengo hivi au ufa, wala hakuna kasoro yote. Wa anta kadhalika la tafna, na wewe pia hautomalizika, wala tamradh, wala hutopata maradhi, wala tabghi anhu hiwala, wala hutotamani, hutotaka kabisa kuondoka hapo, utatamani ubakie milele. Satabka fihi abadal abidina, utabakia hapo milele na milele. Leo ukikaa nyumbani mwako ndani, ilitokezea hivi karibuni wakati wa maradhi yale corona, tukaambia tukaenda tusitoke. Jamani, tuliweza? Pagumu sana kukaa ndani masaa 24 usitoke. Ilifika pahala kila mmoja anatamani. Siku aliposikia bana sijui watu kuna skuli, basi watu walifurahi kweli, walipenda kwenda skuli, maana angalau watoke, maana ufungiwa ndani tu. Sasa hapa duniani nyumba hata iwe nzuri kiasi gani, lakini hututamani kukaa ndani muda wa itabidi tutoke tu. Lakini kwa mazingira hayo ya akhera hututamani utoke, ukae tu wale raha na tafiji ziko ndani katika nyumba hiyo. Allahu akbar, Allah ni mkubwa.
Islam. Neema hizi katonde sisi viumbe wake. Kakupa nguvu yeye, amekumba yeye, amekupa akili yeye, bado anakupa malipo kama haya. Allahu akbar. Alana indama turidu an tabniya baitan, sasa hivi ukitaka kujenga nyumba, fala yaktamila binauhu fi yawmin, nyumba hiyo haikamiliki ujenzi wake kwa siku moja. Fi yawmin wahid, kwa siku moja, abadan kabisa. Na anaweza kujenga nyumba kwa siku moja, hata kama una pesa kwa siku moja, hata kama fedha unazo kwa siku moja haiwezekani. Hakuna nguvu hiyo ya wajenzi kwamba leo anaanza foundation kila kitu kila kitu, akainua hilo ikawa kama hivi, abadal abidin, haiwezekani. La yukmilu ila fi sana au fi sitati ashhurin, hakamilishi isipokuwa kwa mwaka mmoja au miezi sita, hasba albina baada taabin wa ina, kwa mujibu wa jengo lenyewe likoje ambalo amekusudia. Baada ya taabi wa ina, baada ya tabu na kuchoka sana, wa mashakil ma'al umali wal muqawilina, pamoja na kupambana na mashaka ya hawa wafanyakazi na makontrast ya mkawilina, wale ambao wajenzi ni wenyewe, lakini wale wanaopima viwanja, wale mainjinia wale ndio mkawilina, mainjinia wenyewe wale naita, mtakuwa mnavutana vutana, mashaka mashaka, si fanya hivi na mashaka mayo. Warusha albina, na jengo limwagiliwe mwagiliwe kidogo, lipate pate maji, lipate kushikana vizuri. Waslih kadha, karekebisha hapa. Wahati bilatul fulani, leta bilatul fulani, haya leta hichi leta hichi, basi hali inakwenda we mpaka unafika pale unamaliza, lakini inakuwa ni mzigo mzito. Albalat alfulani, balatu kwa lugha nyingine ni ikulu, nyumba ya ikulu inaitwa balatu, lakini kwa hapa balat kwa lugha leo tunatumia sisi kusogeza, mfano kama matatizi, chukua hichi kisogeza hapa, tiles weka hapa, weka hapa, nyumba ikae sawa, sio? Leta hivyo, leta tiles kadha, wahati kadha, leta hichi. Wa idha buniya albaytu fa huwa mu'arradu lilkhata wa mu'arradu lilkhatari walihdami walihtiraq, na nyumba ile itakapokuwa imeshajengwa, fa huwa mu'arradu lilkhata, yawezekana yeye sasa akawa ni mwenye kukumbana na makosa kutokana na nyumba hii vile ilivyo, wa mu'arradu lilkhatari, au akakumbana na hatari, wal inhidami, na kuporomoka nyumba, wal ihtiraq, na kuungua. Thumma idha kamala, kisha kama idha kamala, nyumba itakapokamilika, fanihayatu anal insana yazulu anhu, mwisho wa siku madamu anakufa nyumba analiacha. Haya duniani tabu yote hii, anasema akhera, wewe ukisali raka hizi ghafla nyumba yako ishatengenezewa. Lakini akasema neno subhanallahu akbar, hapa duniani jumba lako unataka kujenga nyumba yako hapa duniani, hata wewe unaweza kiasi gani, haishi kwa siku moja, itachukua ima mwaka au miezi sita, itategemea na jengo ulilolikusudia. Hii inazungumzwa kwa wale ambao mashallah wana uwezo, ama wasiokuwa na uwezo miaka mingapi wastani? Sheikh Suleiman. Kuna watu tangu 2001 na 2 wameanza jengo mpaka leo jengo lipo halijamalizika wote, ndio kwanza amekwenda. Akipata kozi moja hivyo hivyo, foundation yake kaenda masiku kadhaa kaimaliza, alimuradi mitihani. Yani hii ni kwa mtu ambaye hali yake ni nzuri, achukua mwaka miezi sita. Tunaona hivi kweli. Lakini wale ambao hali zao tofauti, anakwenda zaidi hapo miaka mingi kwelikweli. Sasa pamoja na huyo ambaye ana uwezo, pamoja na hayo yote anayapata, anakamilisha nyumba baada ya tabu na mashaka mengi sana. Ugomvi na wafanyakazi, ugomvi na mainjinia, kusi nyumba itengenezwe ile rasio maji akashakamilika ikae sawa, rekebisha hapa, lete hichi, lete hichi, inachukua muda ile nyumba mpaka ikamilike. Maana nyumba ikishakuwa baadaye ndio unaingiza tiles ndani kuiboresha, kuingarisha zaidi. Si ndivyo eh? Shakamilika hiyo. Lakini baada ya hapo sasa mara unaambiwa bwana wewe tulikosea hapa, imekaa vibaya, kwa hiyo ufa ushaanza pale. Nyumba ishakaa sawa hiyo. Au unaambiwa naye hapa kuna hatari tulipojenga hapa, kuna moja mbili tatu. Nyumba hiyo inaanguka au kuungua au kinyume chake, sitokee yote hayo. Lakini mwanadamu nyumba itakapokamilika vizuri sasa iko ndani, mwisho wa siku mwanadamu anafanya nini?
Anakufa, nyumba anafanya nini? Analiacha. Jamaa kaskazini kajenga nyumba ya kifahari kwa muda mfupi, mashallah, miezi 6 takriban. Yani kwa ufupi ameposa, akakubaliwa, akatoa mahari. Sasa anasema mimi sioi mpaka nimalize nyumba yangu. Alikuwa ashaanza foundation, amekwenda kwa spidi kubwa sana mashallah. Nyumba ikamalizika, akaipiga rangi vizuri, nyumba kinapendeza mashallah. Kwa hali yake kinyumba kina sana kizuri sana tu. Nakijua jamaa ana gari yake, katoka na miziki juu ndani inadunda kweli kweli, anakwenda usiku imefika ajali, kaanguka kafa hapo hapo. Harusi hakuna, nyumba haikaliki, anakwenda chini ya ardhi. Huu ndio mwisho wa mwanadamu, hakuna chochote, ni kujipanga na kujiandaa. Mauti ni wakati wote na saa yote. Taibu anasema lakin ma'al asaf, lakini pamoja na masikitiko au kwa masikitiko makubwa, qulubuna tuhibbu al-ajila, nyoyo zetu neema hii hazitaki, zinapenda hii dunia. Pamoja na hayo yote haya, nyoyo zetu zinapenda dunia. Kalla bal tuhibbuna al-ajila, sivyo hivyo, bali nyinyi wa viumbe wanadamu mnapenda sana dunia hii. Watadharuna al-akhira, na mnaiacha akhira. Watu hatuna juhudi ya akhira, ila tuna juhudi ya faniyatu billahi min dhalik. Waislamu, huu ni ukweli. Tumwombe sana Allah tabaraka wa taala atupe mapenzi ya kuipenda akhira na atupe shime na hamu ya kutekeleza amali kwa ajili ya akhira. Fahafidh alaiha ya akhi, anasema Sheikh, hifadhi hizo rawatibu ndugu yangu. Wa idha fatatka allati qabla sala fasalliha ba'da sala, ikiwa imekupita ilikuwa kabla, basi at least ya baada fanya nini? Uswali. Liannaka, kwa sababu wewe tuthabit anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qada ar-rawatiba, wewe unathibitisha mtume amesha hukumu hilo kupitia sala za sunna za rawatib. Hadhi 12 rak'atan, hizi rakaa 12, jaalaha Allahu azza wa jalla tabia li hadhihi alfaraidh, Allah amezifanya zenye kuzifuata hizi faradhi. Liyakmula biha naqsu, ili kwa rakaa hizo ule kasoro upungufu ule uweze kukamilika. Fa innal faraidha, kwani sala za faradhi yakunu fiha khalal wa naqsu, ndani yake kunapatikana uharibifu, yani kuharibika na kupungua. Kuna kasoro na kupungua katika sala za faradhi. Wa hadhihi rawatib, hizi sala za sunna tukamilu, zinakamilisha. Wa hiya min rahmatillahi, na hii ni katika rehma za Allah tabaraka wa taala kwetu sisi, ni katika rehma za Allah tabaraka wa taala. Laula Allahu an shar'a lana, kama si Allah kutuwekea sheria sisi, anusali hadhi rawatib, tusali sala hizi za sunna, lakanat salatuna bid'atan, sala zetu sisi ingekuwa ni uzushi mtupu, hamna kitu mbele ya Allah. Lakini katuwekea hizi angalau kuipa nguvu sala ya faradhi. Anasema akid hadhi rawatibi ratibatul fajri, sala ya sunna yenye nguvu zaidi katika ratibu hizi ni ratibu ya alfajiri. Fa inna ar-rasula sallallahu kana yuhafidhu alaiha, Mtume sallam alikuwa akidumisha sala ya sunna ya raka mbili kabla alfajiri, hadaran wa safaran, hadaran akiwa yupo au amesafiri, hii alikuwa haiachi. Ama sisi tupo na tunaiacha. Nini? Usingizi mwingi. Hatuwezi kuacha usingizi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini usingizi kwa sababu ya kuwahi marikiti unaweza, eh? Lakini kwa sababu ya raka mbili kabla ya sala huwezi. Jamani, wako watu hivi mpaka sasa anasikia anaelewa, lakini bado nafsi yake anafuata hawa ya nafsi yake. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, umemuona aliyefanya hawa ndo Mungu wake? Afa anta takunu alayhi wakila, hivi wewe unaweza kumsaidia mtu wa aina hii? Kila aliyefanya hawa ndo Mungu wake, hata umwambie madhali Mungu wake ashamfanya huyo, basi huyu ni mshirikina. Leo sisi Waislamu pamoja na kujua fadhila ya raka mbili hizi kabla ya swala alfajiri, basi ni wagumu kuzisali. Na ukitaka kujua kwamba wagumu kusali, tuangalie sala za alfajiri msikitini, watu wanakuwaje?
Wanakuwaje watu msikitini? Ukitaka kushuhudia upungufu wa watu njoo alfajiri. Njoo alfajiri. Ukiona alfajiri watu wanajaa, ujue kwamba wamepata raka mbili kabla ya swala ya alfajiri. Lakini wengi tunakosa. Kama ilikuwa raka za kawaida sita, alfajiri inaweza moja au moja na nusu. Sijasali msikiti wa alfajiri, lakini nasikia mashallah fadhali sana. Sijasali lakini nasikia iko siku nitakuja swali kwa makusudi male. Nasikia fadhali sana una.
Najitahidi.
Allah turuzuku na tupe nguvu inshallah. Kwa hiyo sala ya raka mbili kabla alfajiri mtume hiyo ameidumisha akiwa hadhara wa safara, akiwa yupo au msafiri. Amma ratiba adhuhuri wal maghrib wal isha fakana la yusallia fi safari, akiwa safarini anaziacha, lakini akiwa yupo anazisali. Tuko pamoja eh? Wal afdal an tusalli ratiba fi baitika, sunna sa na bora usali nyumbani kwako sala za sunna hizi kabla hizi usali nyumbani. Idha kana laka bait, kama unayo nyumba, kama unayo nyumba, kama una nyumba, kama mfano shekhe wangu hapa, wewe sali msikitini shekhe. Mwenye nyumba utasali wapi? Nyumbani. Wewe una nyumba shekhe, unafungulia watu, sali hapa. Sali una nyumba wewe? Eh? Una nyumba?
Nyumba kama nyumba.
Ashafahamika shekhe.
Watu
Kwa yule ambaye ana nyumba vyema sali sunna nyumbani, fa huwa afdal min sali fi al-masjid al-haram. Hii ni bora hata kusali katika masjid al-haram. Wa in kana mustajiran liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, hata kama amekodi basi bora sali wapi? Nyumbani. Kwa kauli tukufu ya Mtume Muhammad aliposema afdalu salati al-mar'i fi baitihi illa salata al-maktuba, swala bora ya sunna kwa Muislamu ni nyumbani isipokuwa swala ya faradhi, hii atasali msikitini, lakini sala ya sunna ni bora asali huko huko nyumbani. Walihadha qala hadha alqawlu huwa alladhi qala salatun fi masjidi hadha khairu min alfi salatin fi masjidihi illa almasjid alharam. Alisema maneno haya ndio yule ambaye amesema swala katika msikiti wangu huu ni bora kwa alfu swala, kinyume na swali hapa. Yaani ukisali msikiti wa Mtume salama unapata alfu, kinyume chake manake wewe unakuwa chini. Ndio huyo akasema sala ya sunna ni bora usali nyumbani, ila fil masjid al-harami, huko zaidi hapo ni raka elfu 100,000 ndipo taidiriki raka mbili utakasali ndani ya msikiti Masjid al-Harami kule Maka. Hivi ndivyo alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walihadha kana alayhi salatu wasalam yutabiq muqtada hadha alhadithi amaliyan, alikuwa yeye akitekeleza kwa mujibu wa hadithi kimatendo. Fakana yusalli salata nafila fi baitihi ma'anahu babu ila almasjid, alikuwa akisali sala sunna nyumbani kwake, moja kwa mlango wake huko kwenye msikiti, lakini anasali nyumbani kwake. La yatakalaf fi dhahabi ila almasjid, hajilazimishi kwenda msikitini, lakini kana yusalli fil baiti, alikuwa akisali wapi? Akisali nyumbani. Inshallah tufike hapa leo. Darasa hii itaendelea tena katika wiki inayokuja biidhnillahi tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha.
Sheikh, maana kidogo.
Nipe pesa. Naam.
Kwa ufahamu wangu mimi nimezungumza kwamba swala rakaa mbili katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam fadhila zake ni swala 1000 za misikiti mingine, lakini akasema Mtume kwamba swala ya sunna ni bora iswaliwe nyumbani, ndivyo?
Twaib. Ne.
Kwa hiyo swala ya sunna inaswaliwa nyumbani zaidi ya 1000 za kusali msikitini, ama?
Ndo swala hilo sio?
ndio swala lake.
Liko nyingine? Sio kufahamu tayari mimi. Tofauti ya dhuha na ishraq. Twaib. La tatu dhuha na ishraq. Naam habib.
Ni mwalimu na zaidi ya mawili inshallah. Kwanza hapa tumeona sala, tumeona hadithi ya yule Dhul-Yadain.
Vile de naam.
Sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam kasala rakaa mbili, wakati wa salamu akaja kwenye hili wa masahaba ndio hivyo akaenda akamkumbusha. Kumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaenda akakamilisha rakaa mbili zilizobakia, halafu akaleta
Twende.
naruhusiwa.
Kwa hiyo ile kwa swala moja hilo.
Hilo ni moja tu.
Aha, twende.
Nyingine imamu alisali rakaa tatu sala ya isha kama hii. Akisha swali rakaa tatu akakalia tahiyatu. Watu wakajitanabahisha, akenda juu akaja akaleta raka ya nne. Alipomaliza akakalia tahiyatu, kabla ya kumaliza alipokushakalia tahiyatu akaenda akasujudu sijda sahau ya kwanza, ya pili tunasubiri alete ya pili, katoa salamu. Ile sijda sahau tunasubiri ya pili, yeye kashatoa.
Salamu.
Hapa wengine wakaenda wakasema na mimi hakuna sijda sahau moja, hakuna sijda ya sala moja isipokuwa ya tilawa, na hii tilawa ndio ya sala.
Sawa.
Sasa hapa wengine wakasema na mimi nakamilishe ile sijda ya pili. Tumefahamiana?
Nimekufahamu.
Sasa hawa maamuma swala yao hapa inakuwa vipi? Alafu mwingine sala yao yaisha, yeye hakuleta sijda sahau, kakumbushwa kakamilisha, alafu katoa salamu. Alafu wengine mwingine wanasema kuna sijda sahau, akatipiga sijda sahau. Yaani huwa aliacha moja, ule hakuleta hata moja. Vipi hawa maimamu swala yao? Kwa leo, kwa sasa hivi ni haya. Yako mengine, lakini kwa sasa hivi ni haya.
Nashukuru sana mwalimu. Haya masuala uliyouliza yote yana umuhimu sana katika kufafanua kwa vizuri yafahamike katika akili za watu.
Ndio.
Kwa hiyo ndakuomba leo nikujibu lile la mwanzo tu kwanza, sababu na vipengele vyake, alafu hili la pili la sasa hivi hili kidogo tuliachie kidogo, tutalitengenezea muda wake mzuri ili lifahamike katika akili za watu.
Samahani, tuombe sote basi.
Biidhnillah. Au wewe ndio muulizaji, hao wengine wote bila shaka watapata faida kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala.
Pate faida na wengine. Inshallah.
Wakati naizungumzia sawi, kuna kitu nikizungumza ambacho shekhe ndo amekiuliza sasa katika sala. Wakati mwingine unaweza kuwa umepunguza, lakini ndani ya kupunguza ukazidisha. Umepunguza sala, lakini ndani ya kupunguza ukafanya nini? Ukazidisha. Kwa hiyo hili itakulazimu lete sijda baada ya salamu. Mfano, umesema Mtume alisali raka mbili. Sawa eh? Hizo raka mbili akawa ndio anajua ashamaliza sala ile. Baadaye maswahaba wakamkumbusha, umepunguza au umesahau? Au yani swala imepunguza au umesahau? Mtume akaelekea maswahaba, jamani, hali sema ni sahihi, akasema ni sahihi, kuna kasoro, raka mbili hatujasali. Sawa eh? Mtume salama akainuka hapo takbira, akamaliza raka zake mbili. Baada ya kumaliza raka mbili akafanya nini?
Tena akatoa salamu.
Akakaa tahiyatu. Sawa, kwa zile raka mbili zile akamaliza kila kitu. Baada ya hapo akatoa salamu, na baada ya kutoa salamu tena akatoa takbira, akaleta salati sahwi, akatoa salamu, akawa shamaliza. Sasa hapo amepunguza, lakini ndani ya kuirejesha zile mbili kuna vitu vimeongezeka hapo. Rakaa ya mwanzo, rakaa mbili za mwanzo anatakiwa asome tahiyatu. Sawa? Atahiyatu ambayo inakuwa haikamiliki, lakini rakaa mbili za pili ndio inakamilika kila kitu. Sasa kwa kuwa ashafanya vile akajua ashamaliza, aliporejea ina maana ameileta ile kama kawaida, kwa sababu ndo rakaa mbili zilizobakia, ina maana sala itakuwa ndani yake na nini, inakuzidi. Ndio maana akaleta baada ya salamu, kwa sababu alivyoitekeleza kuna vitu ameviongeza pale, kwa ndio maana akabidi alete baada ya salamu. Ama ile ya tano moja kwa moja kama hapa amezidisha, inaonekana iko wazi wazi. Kwa hiyo kuna baadhi ya sala unaweza kuwa umepunguza, lakini ndani ya kuileta ile ulioacha ile unabidi fanye nini? Uzidishe. Kwa hiyo itabidi leo tulete baada ya, ndio maana ikatokea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Umefahamiana eh? Haya, tunakuja swala hilo, hilo ndio ile chako. Tunakuja swala la shekhe, tunakuja kwa shekhe. Mwalimu, tunarudi hivi. Usiku mwanzo tunarudi hivi. Ishiraki na dhuha mwalimu ni moja tu, yani ni majina tu shekhe wangu hayo. Sasa sema qiyamu laili, sijui witri, salatu laili, sijui tahajudi, zote ni ibada ambazo zinafanyika usiku. Sawa? Kwa ishiraki ni ibada inayosaliwa baada ya jua kuchomoza. Dhuha ndio jua lishakuwa lipo. Kwa Kwa hiyo ukisikia ishraqi na dhuha ndio hiyo inasalia baada ya jua kuchomoza. Kuna wakati alfadhila ambao na kuna wakati ya kuchelewesha zaidi, kuna wakati na kuna wakati wa mwisho. Kwa kadiri kuchelewesha zaidi inakwenda kwenye dhuha, lakini ndio hiyo ishraqi. Kwa hiyo inakuwa majina ndio, lakini ndio hiyo sala inasalia baada ya jua kuchomoza, ambayo fadhila zake ndio hizo hizo. Hakuna ishraki na nyingine na dhuha na nyingine. Watu wengine wanachanganya, kuna ishraki mbali, kuna dhuha la the same. Mwalimu anasema, Mtume anasema ukisali msikitini kwake na ukasali nje, yule wa nje yule asali sala ngapi? 1000 mkuta aliyesali ndani ya msikiti wa Mtume. Lakini yeye mwenyewe sala ya sunna anayesali nyumbani kwake, japo kwa mlango uko karibu na msikiti. Sasa swala la Sheikh kauliza, hizi sunna raka mbili ambazo nasali nyumbani mimi zitakuwa zimechukua 1000 au kivipi? Hazichukua 1000, lakini zimechukua utiifu na kufuata amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kila ukitii amri ya Mtume kuna nini? Kuna fadhila zake. Ingawa si 1000 utapata ujira kwa njia nyingine, sio kwa 1000, lakini utapata ujira kwa sababu umetekeleza agizo la Mtume Muhammad. Kila ukifuata sunna ndio ile liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ahsanu amala si tu kufanya kwa wingi, kaifia kufanya pia inatakiwa itazamwe, na ndio ina malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa inawezekana usipate raka 1000 lakini una malipo yanaweza kazidi kwenye 1000 au akawa sambamba na 1000. Tuko pamoja shehe wangu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wasallam. Jazakumullahu khair.